Kijiji hiki cha Mbwete ni kijiji ambacho wakazi wake huishi maisha yale ya asili kabisa kabisa. Yaani maisha yao ni ya asili kwa kila kitu. Hata kama kweli tunasema kwamba huwezi kukwepa utandawazi, lakini kwa kijiji hiki cha Mbwete wao tunaweza tukasema kwamba wamefanikiwa kukwepa utandawazi angalau kwa 90%. Kwa sababu ni ngumu sana kusema kwamba wameukimbia utandawazi kwa 100%. Msikilizaji, simulizi yetu hii mpya kabisa ni simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Hii ni simulizi mpya kabisa. Lakini nikukumbushe msikilizaji wangu wa Simulizi Tulivu kwamba ni ukweli kabisa Simulizi Tulivu tunatambua kwamba kuna simulizi ambayo tulianza na hatujaimalizia. Tuliishia katika sehemu ya kwanza katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hamisa. Nikuhakikishie kwamba simulizi hiyo itaendelea. Ni uhakika kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kitaachwa nyuma. Lakini kwa wakati huu twende kidogo na simulizi hii fupi inayokwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Msikilizaji, ni kijiji cha Mbwete. Karibu sana, ungana na mimi katika Simulizi Tulivu. Simulizi hii bwana inahusu kijiji cha Mbwete, kuhusiana na tamaduni zake mbaya, vile vile na tamaduni zake nzuri. Lakini pia vile vile inahusu mwanadada mmoja ambaye ni mzaliwa wa kijiji hiki, kijiji cha Mbwete. Mwanadada huyu ambaye anatamani sana siku moja kukiona kijiji chao nacho kikiendelea kikisonga mbele vizuri kabisa, kiondokane na mambo ya zamani kabisa, hasa katika mila potofu na mila ambazo kwa kweli kila mmoja ambaye anaziona anazishangaa na kwa mara nyingi zinaleta mambo ambayo si mazuri kabisa. Kijiji cha Mbwete bwana ni kijiji ambacho wakazi wake huishi maisha yale ya asili kabisa. Ni maisha ya asili kabisa kabisa, yani ni asili kwa kila kitu. Hata kama kweli tunasema ama tunaweza tukasema kwamba huwezi kukwepa utandawazi au mambo ya kileo, lakini kwa kijiji hiki cha Mbwete wao wamefanikiwa kukwepa utandawazi. Ninaweza nikasema ni kwa asilimia kubwa, na pengine zinaweza zikafika ni 90% kabisa. Na hii ninasema ni 90% ni kwa sababu katika hali ya kawaida hauwezi kabisa kusema kwamba kuna watu ambao wanaweza wakaukwepa utandawazi kwa 100%. Kijiji cha Mbwete wakazi wake hawajui habari ya kwenda kwenye hospitali za kisasa kabisa, ama hata kula vyakula vya kisasa. Wakazi wa kijiji cha Mbwete hawajui kuhusu mavazi ya kutoka viwandani, wala vyakula vya viwandani kama vile soda na baadhi ya vyakula kama hivyo. Wao hawajui kabisa. Hawa hata kuhusiana na nguo zao, wanavaa nguo ambazo hutengeneza kwa majani ya porini, na pale ambapo inatokea wanavaa nguo ambazo si hizo zinazotokana na majani, basi wakati mwingine huvaa nguo zinazotokana na ngozi za wanyama, yaani wanyama wa porini. Hata hivyo wanasema kwamba hawatumii ngozi za wanyama wa pale nyumbani, yaani wanyama wa kufugwa, kwa sababu huwa kuna namna ambavyo wanaamini kutokana na mizimu yao. Mara nyingi mavazi yao hutumika ama mavazi yao huyatengeneza kwa kutumia wanyama wa porini kama vile fisi, chui, simba na kadhalika. Msikilizaji, vile vile wakazi wa kijiji hiki cha Mbwete hawahitaji mabadiliko yoyote ya kimila. Yaani hawahitaji kabisa mabadiliko ambayo yangeweza kupelekea wao kuziacha mila zao na kufuata mambo ya kigeni. Hata hivyo, wanakijiji hawa ni wale watu wanaoamini pia kuwa yapo magonjwa ambayo mtu akiyaugua basi mtu huyo ana laana zinazotokana na mizimu yao. Kijiji hiki vile vile, msikilizaji, wanaamini kuwa watu wenye ulemavu wa ngozi Na mapacha ni watu waliolaaniwa na ni watu ambao wanaleta mikosi kabisa katika jamii. Na wao wanapozungumzia laana wanasema kwamba wanalaaniwa na mizimu yao, yaani ya wanakijiji wa pale waliokwisha kufariki miaka iliyopita. Kumbuka kuwa watu hawa hawaamini kabisa kabisa katika dini za kuja. Dini ambazo zinaitwa kama vile Uislamu ama Ukristo hawaamini kabisa. Hawa wanaabudu katika mizimu yao na kufanya matambiko kwa namna wanayoijua wao. Na pale ambapo inatokea kuna jambo wanaliona ni gumu, wanafanya ibada zao huko na jambo hilo hutatuliwa kutokana na imani zao. Na kama ikitokea mhubiri wa dini yoyote ile akija pale katika kijiji chao, I say, akaja pale na kutaka kwamba eti anawafundisha ili waweze kubadilika na waweze kubadilisha sheria zao, basi pale ndipo ambapo wanasimama vizuri katika kusimamia sheria zao na kumfukuza mtu yule au kumfanya kitu kibaya kabisa. Na sheria zao ni ngumu sana na zinatoa adhabu kali sana kwa mgeni huyo kwa kumwadhibu kutokana na kujaribu kuihubiri jamii yao. Ukali huu wa sheria, msikilizaji, unahusisha kutoa adhabu ya viboko vingi sana na kupewa kazi ngumu sana sana au kutiwa ulemavu wa kiungo kimoja ambacho baraza la wazee wa kijiji pale wangependekeza kuwa kiungo hicho kiondolewe. Zaidi sana, adhabu kali inaweza kuwa hadi kifo kutokana na namna ambavyo utendaji ulivyofanyika wa kosa hilo, au kiwango ambacho jamii ama kiongozi wa pale kijijini atakavyoona kuwa amekasirika kiasi gani, ndivyo ambavyo anaweza kuamua kwamba mhubiri huyo hawezi kuuawa kabisa. Msikilizaji, labda nisiongee sana kuhusiana na tamaduni za kijiji hiki, lakini niendelee katika simulizi hii na mambo mengine mengi unaweza ukayaelewa, nisije nikamaliza utamu katika utangulizi wa simulizi yetu hii. Ilikuwa ni majira ya saa 9 ambapo vijana wanne walikuwa wamebeba machela yao walioitengeneza kwa miti, lakini pia wakiwa wameipamba miti ile kwa kutumia ngozi za mnyama aina ya fisi. Vijana wale wanne walikuwa wanatembea huku wakiwa wana spidi kubwa kabisa. Walikuwa wakielekea katika msitu mmoja ambao uko pale katika kijiji kile cha Mbwete. Vijana wale walikuwa wako spidi wakiwa wamebeba mtu, na hakuna mtu mwingine ambaye ni mgeni angefahamu kwamba kilichobebwa pale ni mtu, yaani binadamu, isipokuwa tu wakazi wa pale ndio ambao waliokuwa wanajua kabisa kwamba ukiona vijana wale wanaelekea huko msituni, basi ujue fika kabisa kwamba wamebeba machela ile na wamebeba binadamu. Ni msitu ambao ulikuwa unaheshimiwa sana na wanakijiji wa pale. Msitu huu ulikuwa unafahamika kama msitu wa Nguru. Msitu huu una mambo mengi sana. Vijana wale walikuwa wanaelekea kule ndani, lakini bibi mmoja ambaye alikuwa anatembelea tu eneo lile, kwa bahati tu kama kupita kijiji kile akiwa anaelekea kwenye kijiji kingine, alishikwa na butwaa baada ya kuona vijana wale wakielekea katika msitu ule ambao hata bibi yule alikuwa amepata taarifa kwamba ule msitu ni msitu wa ajabu na ni msitu ambao ni hatari sana. Na uhatari wake ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaingia katika msitu ule katika kijiji kile na hatimaye akatoka salama. Ni aidha kama akiingia huko ndani anaweza akafia huko huko, au kama sio kufa lakini kama akitoka atakuwa amechizika, yani atakuwa hana akili timamu. Vijana wale walikuwa wanaelekea kule ndani wakiwa wamebeba mtu yule, wakiwa wamefunika shuka vizuri kabisa. Wakawa wanaelekea katika ule msitu wakiwa wanaenda spidi. Bibi yule akawa anatazama kwa umakini sana kwamba wanakwenda wapi. Wakati akiwa anashangaa, ndipo ambapo alipotokea kijana mdogo kabisa, kijana ambaye umri wake pengine ni miaka 8 au miaka ambayo isiyozidi 10. Akamuuliza bibi yule, Bibi, mbona unashangaa sana? Au wewe sio mwenyeji wa hapa? Mtoto yule tunaweza tukasema kwamba alikuwa amegundua kabisa kwamba kwa bibi yule jinsi ambavyo anatazama kwa umakini kuhusiana na vijana wale, basi atakuwa yeye ni mgeni pale. Bibi yule bwana alimuita yule kijana mdogo, akamuita karibu yake, akamwambia, mjukuu, mjukuu, bwana wewe hebu njoo bwana. Kijana mdogo yule alisogea karibu na yule bibi. Hatimaye akamsalimia. Bibi, shikamoo. Marahaba, hujambo mjukuu wangu? Sijambo, nilikuwa nakuuliza mbona umeshangaa sana au wewe ni mgeni hapa? Ndiyo, mimi ni mgeni bwana, napita, lakini nimeshangaa kwa sababu kuna vitu hata mimi najua kuhusiana na huu msitu. Sasa nashangaa hawa mbona wanaenda kule alafu wamebeba machela, inaonyesha kama ina watu kule ndani, ina mtu. Bibi, ndiyo, wale ni vijana wa kikundi cha Mbumbu. Ndio nini hiyo Mbumbu? Bibi, lakini wewe ni mgeni eh? Ndiyo mjukuu wangu, mimi ni mgeni, napita naenda kijiji cha jirani kule, lakini najua kabisa kwenye kijiji hiki na ule msitu taratibu zake nazijua kwamba mtu yeyote atakayeingia huko ndani, ama kwa bahati mbaya ama kwa kuingizwa kwa lazima, anafia huko huko ndani. Sasa naona wale wanaelekea kule ndani. Bibi, kweli wewe ni mgeni. Ni kwamba kile wale pale wale ni vijana wa kikundi cha Mbumbu ambao wale pale wanawabeba watu ambao ni wagonjwa, ambao magonjwa yao yameshindikana kabisa kutibika, ndipo wanapelekwa kule kwenye ule msitu ili waweze kufia kule ndani. Hiyo ndio mila ya hapa kwetu bibi. Alafu kwa makini sana, kwa sababu kama wakikuona ukiushangaa, yani ukiwashangaa hivi, watakuchukua na wewe wakupeleke kule ndani. Wale wao hata wakiingia kule ndani hawawezi kufanya chochote kwa sababu wanapewa dawa. Wanapewa na babu pale, Babu Nginde. Babu Nginde yeye ndio anayewapa dawa, alafu wanawapeleka wagonjwa kule ndani. Mjukuu wangu, mbona sijakuelewa vizuri kwamba wanawapeleka wagonjwa kule ndani wakafie kule? Kwani wagonjwa si wanatibiwa na wakishindikana kwenye dawa si wanapelekwa hospitalini, mjukuu wangu? Bibi, hapa sio hivyo. Yaani ukitibiwa hapa, ukishindikana kutibiwa, magonjwa yako hayo inakuwa kwamba ni laana umepewa na mizimu. Kwa hiyo Babu Nginde yeye anawaita vijana hawa wa kikundi hiki cha Mbumbu, wanakuingiza mle ndani. Huko ndipo ambapo wewe unakaa huko mpaka unafia huko huko ndani. Mjukuu wangu, sio unanidanganya kweli? Bibi, mimi siwezi kukudanganya. Yaani nikudanganya wewe mtu mzima? Siwezi kukudanganya mimi. Ndio iko hivyo. Yaani wale watu ambao wanakuwa na magonjwa hayaponi wanapelekwa kule, na sio wao tu, hata mtu ambaye inatokea kwamba amekufa kwa magonjwa yale, yaani ametibiwa alafu amekufa kwa magonjwa yale ya ajabu ajabu ambayo hayatibiki, basi Babu Nginde anawaita wale kikundi cha Mbumbu, anawapa dawa, wanampeleka mtu huyo aliyefia huko. Hazikwi mtu ambaye amekufa kwa magonjwa yale ya ajabu ajabu. Anapelekwa kule msituni, kwenye msitu wa Nguru, alafu anaachwa huko, analiwa na wanyama huko huko porini. Bibi, kumbe wewe hujui. Mjukuu wangu, Wewe ndio umenifungua macho kwa kweli. Hili mimi nilikuwa silijui kwa kweli. Kwa hivyo wanamwacha kule kule. Bibi, tena nimekwambia jifiche, sogea huku, sogea huku. Unaona wale? Yaani hata tunavyoongea wanajua kwamba tunawajadili. Kwa hiyo sogea kwa huku, jifiche kwenye huo mtu asijue kwamba unawaangalia. Sheria ya hapa ni kwamba hupaswi kuwaangalia, yani ukiwaona sawa, lakini usibaki kuwashangaa. Ndio hivyo utaratibu wa hapa. Haya bwana mjukuu wangu, nimesikia bwana, lakini naenda hivi. Mimi ngoja niende kijiji hicho cha mbele huko. Lakini nikimaliza nitarudi hapa nijue mambo mengi kuhusu hiki kijiji mjukuu wangu. Wewe nyumbani kwenu ni wapi? Bibi, mimi nyumbani kwetu pale pale kwenye ile nyumba ile pale. Ukipita ile ya kwanza, ile ya pili, ile msonge ile. Aha, basi si unaishi na wazazi wako mjukuu wangu? Ndio bibi, mimi naishi na baba na mama na pia bibi yangu ndo anakaa pembeni. Bibi na babu anakaa kwenye nyumba ya pembeni pale. Bibi yako analingana na mimi? Ah, mzee mimi sijui analingana na nani, lakini mkubwa. We mpaka akamzaa mpaka baba yangu na wakati baba yangu mwenyewe mkubwa. Mkubwa huyo mkubwa anafikia hapa. Kijana mdogo yule alikuwa akimwonyesha bibi yule nyumbani, na pia kijana yule ndiye ambaye amemweleza bibi yule kuhusiana na historia ama tamaduni za kijiji kile. Lakini pia kijana yule amemweleza bibi kueleza mambo mengi kuhusiana na msitu ule, msitu wa Nguru. Basi waliendelea kusimama pale na hatimaye vijana wale walitokomea kule ndani. Wakati vijana wale wanaingia kule ndani kwa ajili ya kutupa binadamu yule ambaye alikuwa ni mgonjwa asiyepona, walikuwa wakipishana na mafuvu ya watu katika msitu ule ambao watu wale walikuwa wametupwa hapo kabla. Walikuwa wametupwa kule na wengine walikuwa wamekufa miaka mingi sana. Lakini nje ya hawa ambao walikuwa wamekufa, kulikuwa na wengine ambao bado hawajafa vizuri kabisa. Walikuwa wakiendelea kupapalika papalika pale ili waweze kufa. Hawa watu ni wale ambao nao walikuwa ni wagonjwa, waliokuwa na magonjwa ambayo hayatibiki kabisa. Hayatibiki kutokana na dawa za pale kwenye kijiji kile cha Mbwete, na hivyo wakapelekwa kule ndani kwa ajili ya kufia kule kule. Vijana hawa wanne ambao walikuwa wamebeba machela yao iliyokuwa na mtu yule, hawakujali kabisa mafuvu yale, na wala hawakujali watu wale wengine ambao walikuwa wamekufa muda mfupi uliopita, na wale wengine ambao walikuwa tayari wameoza wananuka. Na vijana wale wala hawakujali kuhusiana na wale wengine ambao waliokuwa wako karibu na kukata roho. Vijana wale waliendelea kusonga mbele na machela yao na kuangalia sehemu ambayo hakuna mtu ambaye ametupwa jirani ili waweze kumtupa mtu yule. Vijana wale wanne wa kikundi ambapo tumepata jina lake kwamba kinaitwa Mbumbu, ndipo walipofika mahali na kushusha ile machela yao kuiweka chini. Walimchukua mgonjwa yule ambaye waliyekuwa wamembeba na kumshusha kabisa, wakamweka chini na hatimaye kumfunika na shuka zile za asili, na hatimaye kuanza wao kutoka nje ya msitu ule taratibu. Wakati wanatoka walisogea karibu na mti mmoja hivi. Ni mti ambao ulikuwa ni mti mkubwa kabisa, ambao ilikuwa ni lazima baada ya kumtupa tu mtu awe amekufa au hajafa, lakini ni lazima usogee katika mti ule na wote wanne muuzunguke ule mti, msujudu pale na kuinamisha vichwa vyenu chini na kuongea maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha kama maneno ya shukrani kwa mizimu kupokea mwanadamu yule au mwili wake. Baada ya hapo, mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa wale vijana wanne alivunja kijiti kidogo katika mti ule na hatimaye kile kijiti akarudi nacho mpaka huku kijijini. Alitoka kijana yule akiwa ametangulia na wenzake wengine watatu wakiwa wanamfuata kwa nyuma. Wakatoka na kuingia sasa kwenye kijiji chao na kuuacha msitu ule kwa nyuma. Msitu ule wa Nguru haukuwa mbali sana na kijiji kile. Yaani haukuwa mbali na makazi ya watu, ulikuwa ndani ya kijiji kile. Lakini kutokana na mila na desturi za pale, hakuna mtu yeyote ambaye angeruhusiwa kujenga karibu na ule msitu kabisa. Nyumba ya kwanza kutoka katika ule msitu ni lazima iwe ni mita 200. Iuache msitu kwa muda kwa umbali wa mita 200 ndipo ungeweza kujenga nyumba. Basi walifika pale na walienda moja kwa moja mpaka kwa mzee Ngede, ambaye mzee huyu ndiye ambaye alikuwa anaaminika pale kama mganga na kiongozi pia katika kijiji kile. Walifika pale na hatimaye walimkuta mzee yule, mzee Ngede, akiwa yuko katika nyumba yake ile ambayo ilikuwa na ua mkubwa kabisa. Watu wengi walikuwa wanakuja kwake kwa ajili ya matibabu. Walikuwa wanamwamini kabisa kwamba huyu mzee Ngede ndiye mzee pekee ambaye baada ya kushindwa kupona katika madawa mbalimbali ya kwa waganga wengine, basi mwisho kabisa ni kufika pale kwa mzee Ngede awatibu, na hatimaye kama ikitokea mmeshindikana kabisa kutibika, basi mngepelekwa katika msitu wa Nguru ili mkafie huko. Basi vijana wale wa kikundi cha Mbumbu walifika pale na kumkuta mzee yule akiwa ameshikilia mswaki wake ambao unatokana na miti, akiwa anapiga miswaki ukiwa ni wakati wa jioni. Alikuwa yuko nje kidogo ya ua wake ambao ulikuwa umejengwa kwa nyasi, ua ule ukiwa ni mkubwa kabisa na watu wengi sana ambao walikuwa ni wagonjwa wakiwa wako pale nje. Vijana wale walipofika wakamuona mzee Ngede akiwa yuko nje ya ua wake ule. Kiongozi yule wa wale vijana alisimama pale na vijana wengine wote wakasimama nyuma yake, kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi kabisa wao kuingia ndani kabla ya kumkabidhi kijiti mzee yule ambaye ndiye mganga na kiongozi katika kijiji kile. Basi walimsubiri mzee yule akamaliza kupiga mswaki na hatimaye akaenda kuchomeka mswaki wake katika miti ambayo inazunguka ua ule, na hatimaye akaingia ndani akachukua dawa akaosha mikono yake na kutoka pale nje ya ua ule, nje kidogo tu ya ua, ili aweze kupokea kijiti kile ambacho vijana wale wa kikundi cha Mbumbu walikuwa wametoka nacho kule katika msitu wa Nguru. Kiongozi yule wa vijana kikundi cha Mbumbu walimkabidhi kiongozi yule mzee, akakabidhiwa kijiti kile akiwa amefunga shuka zake za asili kabisa, ambazo shuka zile zilikuwa ni za rangi nyeusi, ambazo ndizo shuka pekee ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kuvaliwa kati ya vitu ambavyo vinatoka viwandani, basi ulikuwa unaruhusiwa kuvaa shuka nyeusi peke yake. Lakini vile vile alikuwa na mshipi ambao alikuwa ameufunga hapa tumboni, ambao huu ulikuwa ni wa ngozi ya mnyama aina ya fisi. Hata hivyo alikuwa amevaa kichwani mwake taji ambayo ilikuwa imetengenezwa na kurembwa vizuri kabisa kwa ngozi ya mnyama aina ya chui. Alipokea kijiti kile ambacho alikabidhiwa na kiongozi wa kikundi cha Mbumbu na hatimaye akaingia nacho ndani, huku akiwaambia vijana wale waweze kuingia ndani. Alienda na kile kijiti na hatimaye alifika mahali ambapo kulikuwa na chungu kikubwa kabisa, kichungu ambacho kilikuwa ni cheusi kabisa kabisa. Na kwenda na kuweka kile kijiti pale huku akiwa anainama. Ndani ya chungu kile kulikuwa na vijiti vingine vingi tu ambavyo vilikuwa vimewekwa pale. Yumkini ni vijiti vile vile ambavyo kila siku vijana walikuwa wanarudi navyo na kumkabidhi yeye baada ya kutoka kuwatupa watu kule katika msitu wa Nguru. Basi baada ya hapo mzee yule alichukua dawa akatoka nayo pale nje akiwa iko kwenye kibuyu na kuanza kuwanyunyizia wale vijana wa kikundi cha Mbumbu ili waweze kunawa mikono na hatimaye wapake dawa ile usoni ili waweze kuwa imara, wasije wakapata madhara yoyote baada ya kuingia katika msitu ule wa nguru. Basi baada ya wao kujisafisha pale kumaliza, waliondoka pale, waliruhusiwa wakatawanyika ili waweze kuondoka na kuendelea na shughuli zao zingine kwa sababu walikuwa salama kabisa. Msikilizaji, elewa vizuri kwamba pamoja na kijiji hiki kuwa na hali za aina hii, sio kwamba serikali pengine imekiweka pembeni, kwamba pengine imekitenga sana. La hasha. Wakazi wa kijiji cha Mbwete wanaamini katika uchawi. Na hata pale ambapo serikali ilipojaribu kujitahidi kuwapelekea vitu vya kisasa kama vile zahanati za kisasa, shule na mambo mengine kama yale, wao waliamua kabisa kukataa vitu vile kwa nguvu zao zote. Hata pale ambapo serikali ilijenga zahanati, wala hakuna mtu hata mmoja katika kijiji kile ambaye angeenda na kutibiwa pale. Hata wale wauguzi ambao walikuwa wanaletwa pale walikuwa wanafanyiwa vitimbi vya kila aina ili mradi tu wasiweze kuwepo pale. Walikuwa wanalogwa kweli kweli. Msikilizaji, usitasahau siku moja ambapo muuguzi mmoja ambaye alikuwa ameletwa pale, alikuwa kama daktari mkuu katika zahanati ile. Alipokuwa amefanyiwa kitimbwi, akiwa amelala nyumbani kwake kwa amani kabisa, akiwa mzima kabisa, lakini asubuhi alipoamka akajikuta kwamba hana miguu, yaani miguu yake haioni kabisa. Alihangaika kukaa kwenye kitanda na kuangalia miguu yake mahali ilipo, lakini hakuiona miguu yake kabisa. Alipapasa ili aweze kuishika, lakini hakuishika kabisa. Hata hivyo, baada ya muda fulani alikumbuka kwamba ashike masikio, lakini alipopeleka mkono wake kwenye masikio hakukuta masikio kabisa. Msikilizaji, kuanzia siku hiyo hiyo daktari yule aliamua kuondoka pale, na alikuwa ndiye daktari pekee ambaye aliyekuwa amebakia katika zahanati ile. Baada ya kuondoka yule, zahanati ile katika kijiji ilibaki sasa ikiwa haina mhudumu hata mmoja, na ikabaki ikiwa inaliwa na mchwa, na hata mifugo wengine walikuwa wanakuja na kuchezea pale, kama mbuzi walikuwa wanajitumia kama kujikuna, na vitoto vile vya mbuzi vilikuwa vinachezea tu pale. Milango ile ikaliwa na mchwa na madirisha, na hatimaye zahanati ile kuwa sasa kama ni gofu tu, sehemu ambapo watu wengine walikuwa wanaenda kufanyia mapenzi mle, lakini vile vile wengine wakienda kucheza, watoto wakitumia zahanati ile kama sehemu ya kuchezea. Wanapokuja katika upande wa shule, nayo hali ilikuwa ile ile, lakini kidogo kwenye shule ilikuwa ni tofauti, kwa sababu shule moja ambayo ilikuwa imepewa jina la kijiji kile, yaani shule ya msingi Mbwete, ndiyo shule pekee ambayo iliyokuwa ipo pale katika kile kijiji. Wanafunzi walikuwa wanaenda shule, lakini hata hivyo ni pale ambapo wao walipokuwa wamependa, kwa sababu wazazi na wakazi wa sehemu ile walikuwa hawapendi kabisa watoto wao waende shule. Hata walimu walipokuwa wameajiriwa pale walikuwa wanawaloga. Wengine walikuwa wakija kwenye nyumba zao hawaoni nyumba, wanaona maji tu, na wakati mwingine walikuwa wakija wanaona nyumba zao ni kundi la wanyama wakali tu ndio ambao wako pale. Hiyo ilimtokea mwalimu mmoja aliyekuwa anaitwa Tei, yeye ambaye nyumba yake ilikuwa iko pale katika kijiji kile, ikiwa imeezekwa kwa nyasi na matope, ikiwa imekandikwa. Lakini nyumba ile ambayo aliyokuwa anakaa, siku moja mwalimu yule alipokuwa anatoka shule akisema sasa anarudi nyumbani kwake, alikuta ile sehemu ambapo nyumba yake ilipokuwepo, alikuta ni wanyama aina ya simba ndio ambao wamejaa pale. Hakuna nyumba, kuna wanyama peke yake. Lakini hata hivyo, kabla ya kuwafikia wale wanyama, aliona kuna mto mkubwa kabisa unapita pale kabla ya kufikia wale wanyama ambao wanyama wale walikuwa mahali ambapo nyumba yake ilipokuwa. Hilo lilimtokea mwalimu yule, na yeye aliondoka kabisa katika kijiji kile, huku akisema kwamba kama hatahamishwa shule ya kufundisha basi yuko tayari kuacha kabisa kazi. Basi msikilizaji, katika shule ile ambayo aliyokuwa anafundisha mwalimu huyu sasa, Kulikuwa na mwalimu mmoja peke yake ndiye aliyekuwa amebaki pale. Mwalimu huyu alikuwa anafahamika kama Madam Kunda. Madam Kunda ndiye mwalimu pekee ambaye aliyekuwa amebaki katika shule ile ambayo ilikuwa na darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini darasa la kwanza mpaka la saba, jumla ya wanafunzi wake walikuwa hawafiki hata 20. Lakini pamoja na hivyo, sio kwamba pengine kijiji kile kilikuwa hakina watoto. Hapana, kilikuwa kina watoto wengi sana. Yaani kama wangekuwa wameenda wote shule kijiji kile, basi wasingekosekana watoto 1000 au hata 1500 katika shule ile moja ya msingi. Lakini watoto wa pale walikuwa wanafundishwa tu na wazazi wao wajue namna ya kulima, kwa sababu ndiyo namna ambayo wanayoishi, kulima na kufuga mifugo ndiyo maisha yao ambayo walikuwa yanayaamini pale. Hata mzazi ambaye alikuwa na watoto wengi alikuwa anajivunia sana kwamba watoto wake wale watamsaidia katika kulima na vile vile katika kulisha mifugo yao. Basi jambo hili ndilo ambalo lililopelekea shule ile kuwa na wanafunzi ambao hawafiki hata 20. Msikilizaji, sio kwamba ni wanafunzi wa darasa moja, bali shule nzima wanafunzi wake ndio ambao walikuwa hawafiki 20. Wazazi wa pale walikuwa na uwezo wa kuja na kufukuza hata mwalimu yule, kumwambia kwamba leo hakuna kufundisha, pale tu ambapo wao walikuwa wana shida na watoto wao. Sasa katika shule ile, katika darasa lile la sita, ndilo darasa ambalo lililokuwa na wanafunzi jumla wanafunzi 8. Hawa wanafunzi wengine waliobaki wakiwa wanagawanyika katika madarasa hayo mengine yote. Lakini ile darasa la sita ndilo ambalo lililokuwa na wanafunzi wengi kuliko madarasa yote katika shule hii ya Mbwete. Siku moja Mwalimu Kunda ambaye alikuwa anafahamika kama Madam Kunda, yeye ndiye ambaye alikuwa anaingia pale katika darasa lile ili aweze kuwafundisha. Aliingia pale akiwa amebeba chaki zake, akiwa amebeba pia fimbo mkononi. Lakini fimbo ile ilikuwa si fimbo kama fimbo, lakini ni pointer, yani fimbo ya kuonyeshea ubaoni maandishi ili wanafunzi waweze kuelewa vizuri. Alipoingia tu pale, mwanafunzi mmoja alianza kumshangaa akimwambia mwalimu, sasa mbona umebeba fimbo? Ina maana sisi unatuona sisi na sisi ni ndama, ndio maana umebeba fimbo yako. Mwalimu yule Kunda alimjibu mwanafunzi yule akimwambia kwamba hata ile fimbo sio kwa ajili ya kuwachapia. Yule mwanafunzi alikubali akatulia. Lakini pale ndani kulikuwa na mwanafunzi mmoja huyu ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi sana wa madam huyu, akiwa naye anasoma darasa la sita. Mwanafunzi huyu ambaye jina lake lilikuwa linafahamika kama Zwena alikuwa anasoma darasa lile akiwa yuko karibu sana na mwalimu yule, Mwalimu Kunda. Wakati mwingine wakiwa wanaondoka wote pale shuleni na kurudi wote nyumbani. Basi mwalimu yule siku ile alifundisha, lakini wakati anaendelea kufundisha alishangaa wazazi wawili ambao waliokuja pale ni wanakijiji wa kijiji kile kile, wakaingia moja kwa moja mpaka pale ndani ya darasa. Kumbuka darasa nalo lilikuwa halina mlango wa kufunga, lilikuwa tu ni sehemu ya kuingilia, kwa sababu hata hivyo shule ile ilikuwa haijaliwi kabisa kabisa na kijiji. Hata hivyo wanakijiji wengi walikuwa wanatamani ile shule ibomoke kabisa ili watoto wao wasiwe wanaenda kule shule kabisa. Basi wazazi wale waliingia mpaka pale ndani, wakamwambia mwalimu, hebu kaa chini kwanza. Mwalimu yule bwana, kwa sababu anawajua wakazi wa eneo lile, aliamua kukaa chini na kuwasikiliza wale walikuwa wanasema nini wazazi wale. Wazazi wale waliwaambia, walisimama pale na kuanza kuongea na watoto wale wakiwaambia, twendeni, kuna kazi ambayo mnapaswa mkasaidie kuifanya, alafu ndipo mtakaporudi kama muda utakuwepo. Watoto wale ambao walikuwa pale ndani walikuwa hawana namna. Walitoka wote pale ndani na kumwacha Mwalimu Kunda akiwa amekaa pale ndani na darasa akiwa anasubiri kwamba wanafunzi wale wanaweza wakarudi. Wanafunzi wale waliondoka wakaenda na wale wazazi wawili, lakini hata hivyo kumbe walikuwa wamekwenda kusaidia kupakia mizigo katika punda.
ambayo ni mizigo ambayo ilikuwa inatoka mashambani. Sasa kulikuwa hakuna watu wa kupakiza mizigo katika punda wale wa kiongozi yule wa kijiji kile, na hivyo ilibidi wale wanafunzi waweze kuchukuliwa wapakize punda wale mizigo na hatimaye waende mpaka kwa kiongozi yule pamoja na wale punda ili waweze kuishusha ile mizigo, ndipo ambapo waweze kurudi shuleni. Basi bwana, walienda wakapakia mizigo ile katika punda wale wa kiongozi yule Nginde, wakapakia mizigo yote na hatimaye wakaongoza wale punda wengi ambao walikuwa wamebeba mizigo ile na kufika mpaka pale nyumbani kwa mzee Nginde, na hatimaye walishusha ile mizigo yote ya mazao ambayo iliyokuwa inatoka mashambani kule, wakaishusha pale na hatimaye sasa wakasema warudi shuleni. Mwalimu yule naye Mwalimu Kunda alikuwa amesubiri vya kutosha, kwa sababu muda ule ambapo wanafunzi wale walipotoka ilikuwa ni mida ya saa 5 asubuhi, lakini mpaka kufikia mida ya saa 8 walikuwa bado hawajarudi. Mwalimu Kunda baada ya kusubiri sana aliamua kuondoka na kwenda nyumbani, na wanafunzi wale waliporudi mida ya saa 9 hawakumkuta mwalimu. Basi mwalimu yule alipokuwa yuko nyumbani, rafiki yake kipenzi huyu ambaye ni mwanafunzi wake Zuena alishangaa akiwa anakuja pale nyumbani, yani nyumbani kwa Mwalimu Kunda, na hatimaye kuingia ndani. Aliingia ndani na kuanza kupiga stori za hapa na pale, akiwa anapiga stori na mwalimu yule wakiwa na furaha sana. Kumbuka mwalimu yule alikuwa anamsisitiza sana mwanadada huyu, mtoto huyu, ili aweze kusoma na kuweza kubadilika, asiendane na wanakijiji wa pale ambao wengi wao hawajui kusoma na wala hawajui mambo yoyote ya kisasa na mambo mengine ya kimaendeleo. Wakati wako pale walishangaa kina mama wawili wakiwa wanapita pale karibu na nyumba ile. Japokuwa hawakumuona binti Zuena, lakini Zuena yeye alikuwa anawasikia vizuri kitu gani wanaongea, lakini vile vile hata Mwalimu Kunda alikuwa anasikia kitu ambacho wanaongea. Wale kina mama walikuwa wanajadili kuhusiana na binti Zuena, jinsi ambavyo atapelekwa kuolewa. Walikuwa wanajadili ndoa yake, huku wakisema kwamba siku mbili hizi aweze kufanyiwa ukeketaji wa haraka iwezekanavyo, ili hatimaye afae kukabidhiwa kwa mume wake, ambaye sasa huyo mume wake asingeweza kupokea mwanamke ambaye bado hajakeketwa. Ilikuwa ni tamaduni ya kijiji kile kwamba mwanamke yeyote kabla ya kuolewa lazima aweze kukeketwa. Mwalimu Kunda baada ya kusikia maongezi yale alijaribu kushusha pazia ili wale kina mama wanaopita kule nje wasije wakatupia jicho ndani na kumuona Kunda kule na kumuona binti Zuena kule ndani na kujua kwamba yuko pale. Basi waliendelea kuongea wakijadili kuhusiana na mzee yule ambaye ndiye mzee anayepaswa amuoe binti Zuena, huku wakiongea sana kuhusu swala lake la kukeketwa. Walipita wakaondoka. Hatimaye wakiwa walipoenda mbali kidogo, Mwalimu Kunda alitoka na kuchungulia kule nje kuhakikisha kwamba hawako jirani, na hatimaye akarudi ndani. Aliporudi alimweleza binti yule, yaani Zuena, akamwambia, mdogo wangu, ule wakati umefika. Ule wakati niliokuambia kwamba nahitaji nikusaidie wewe uweze kufika mbali umefika. Nafikiri umesikia vizuri jinsi ambavyo kina mama hawa wanajadili kuhusu wewe kukeketwa. Lakini wewe unajua kwamba hapa kijijini kwenu wamekufa wenzako wengi tu kutokana na swala hilo la ukeketaji. Sasa kama nilivyokuambia kwamba wewe nitajitahidi mpaka usikeketwe, niko tayari kukusaidia. Kumbuka kwamba mimi mwenyewe hapa nilitumia nguvu sana, na hata hivyo mimi kuwepo hapa kuendelea kufundisha hapa ni kwa sababu tu mimi ni mwenyeji wa hapa, ni mwanakijiji wa hapa. Lakini unaona wenzangu wote wamekimbia, nimebaki peke yangu.
Na mimi nimeapa kabisa kwamba lazima nisaidie jamii yangu hii ili iweze kupata elimu, iachane na haya mambo ya ajabu ajabu. Sasa mdogo wangu, nahitaji nikusaidie kama nilivyokuambia ili uweze kuondoka hapa, uende mbali, ukasomee huko ambapo mimi nitakuelekeza, ili hatimaye ukimaliza uje tuweze kuungana hapa kuielimisha jamii yetu ya kijiji chetu hiki. Nakuomba sana uende nyumbani kwenu, hatimaye urudi usiku, na usiku huo huo nitakusafirisha. Basi bwana, baada ya Mwalimu Kunda kuongea vile, mwanafunzi wake huyu ambaye ni Zwena alionyesha utii na kunyanyuka kumwambia, basi mimi ngoja niende nyumbani haraka iwezekanavyo, alafu nitarudi. Zwena aliondoka pale nyumbani kwa Mwalimu Kunda na kwenda nyumbani kwao. Alipofika pale ndipo ambapo alipochukua nguo zake akaziweka kwenye mfuko wake. Hatimaye akaangalia muda ambapo wazazi wake hawamuoni, akatoroka na kuja mpaka pale nyumbani kwa Mwalimu Kunda. Alipofika pale, Mwalimu Kunda hakutaka kupoteza muda. Mwalimu Kunda alimweleza ukweli wote kwamba sasa hivi pale anapaswa aondoke, na akishaondoka aende katika kijiji kingine cha mbali ambacho ataelekezwa, na hatimaye atapata usafiri wa kumpeleka moja kwa moja mpaka mjini ili aweze kwenda huko na kusomea huko, ili aweze kutekeleza adhima yake ya kupata elimu na hatimaye kurudi kusaidizana na Mwalimu Kunda pale katika kukielimisha kijiji chao. Basi utaratibu wa usafiri katika eneo lile ulikuwa ni usafiri wa kutumia wanyama. Hata hivyo, katika kijiji kile kulikuwa na wanyama ambao walikuwa na akili kama binadamu. Walikuwa wanaweza kuondoka na mtu kumpeleka mahali fulani na wao wakarudi nyumbani salama kabisa. Na hatimaye walikuwa wanajua kabisa muda ambao wameelekezwa, muda ambapo mtu yule atahitaji usafiri tena ili waweze kumchukua, kumfuata kule walipompeleka. Ama kama sio hivyo, basi kulikuwa na wanyama wengine katika eneo hilo ambalo basi wanyama hao wangemchukua mwanadamu yule na kumrudisha nyumbani kwake salama, na wao kurudi katika maeneo wanapotoka. Basi bwana, walisikiliza, na ilipofika muda wa usiku kabisa, muda ukiwa kama wa saa 6 usiku, walipohakikisha kabisa kwamba wanakijiji wote wanakuwa wamelala, basi mwalimu yule alifungua punda wake mmoja na hivyo kumpakia binti yule ili aweze kuondoka na kufika katika kijiji kingine cha mbali, ambacho hicho kijiji ndipo mahali ambapo angepata gari sasa la kupanda na kwenda mjini. Basi mwalimu yule alichukua kalamu na karatasi akamwandikia namba za simu binti yule Zwena, lakini vile vile akaandika ujumbe mwingine ambao ndio uliokuwa unampa mwanga mzuri wa wapi anakwenda na ni kitu gani kitaendelea. Basi mwalimu yule aliandika namba zake za simu pale na hatimaye akampa binti Zwena. Zwena akiwa anaambiwa na mwalimu, hizi namba ndizo namba za mtu ambaye atakupokea huko, na hii karatasi hii nyingine hii utampa, hii ina maelekezo ya nini kinapaswa kiendelee. Lakini mdogo wangu, mwanafunzi wangu ninayekupenda sana Zwena, inakubidi sasa uondoke usiku huu huu. Punda huyo hapo, utampanda, utaenda naye mpaka kwenye kijiji kile, na hatimaye sasa huyu punda atarudi, lakini wewe chukua usafiri uende mjini. Namba za simu ukifika tu stendi, hizi namba za simu, omba mtu simu, alafu wapigie hawa hapa. Ukishawapigia watakuja kukupokea. Namba zote mbili hizo zitakusaidia huko unapoenda. Ukikaa hapa mpaka ikafika asubuhi, haitawezekana tena kutoka, wanakijiji watakuona, na kama wanakijiji watakuona, basi watakukamata na kukupeleka moja kwa moja kukukeketa, na hatimaye ukishapona tu kutoka kwenye huo ukeketaji, ni moja kwa moja unakwenda kukabidhiwa kwa mume wako na hutaendelea kusoma tena. Mdogo wangu, kaza buti uende ufanikiwe katika jambo hili. Hata mimi nilitoroka. Ndio maana unaona mimi wamenitenga kwenye hichi kijiji. Wanasema mimi si mmoja wa hiki kijiji. Lakini kama unavyojua baba yangu na mama yangu wako hapa hapa na ndugu zangu wote wako hapa. Lakini mimi wananitenga, hawanishirikishi kwenye mambo yangu, kwenye mambo yao mengine, wakisema kwamba eti hata kuvaa mimi navaa tofauti na wanakijiji wengine. Lakini pia nilitoroka kufanyiwa tohara na nilikataa mila zetu zingine. Sasa nakusaidia na wewe uondoke, ufike huko ukasome, urudi tuelimishe kijiji chetu. Hakikisha huniangushi. Zuena, naumia sana kukuambia wewe uende, lakini inabidi uende tu ili uweze kurudi ukiwa bora na unisaidie katika kuelimisha kijiji chetu. Lakini naumia kwa sababu wewe ndiwe mtu ambaye unaeleweka zaidi pale darasani. Nikienda kufundisha, kuna muda nafika pale darasani nakosa watu, lakini wewe huwa nakupata. Unakuwa upo. Lakini hakuna shida. Kadiri unavyokwenda wewe kuanza maisha mapya huko, ndivyo na mimi nitakavyoanza maisha mapya pale shuleni. Naomba uondoke uende. Mwalimu yule alimuita punda yule na hatimaye akapanda binti yule aitwaye Zuena, akapanda kwenye mgongo wa punda yule, na safari ikianza ya kuelekea kijiji kingine. Wakati punda yule anaanza kutembea kidogo, Mwalimu Mkunda alimuongelesha tena Zuena akimwambia, nakwambia hakikisha wana kijiji hawakuoni. Hakikisha sana mpaka utakapoenda mbali sana. Na kama ikitokea kuna mtu unamuona mbele, hakikisha unamwelekeza punda huyu akae pembeni ili usije ukaonekana. Kama ikitokea bahati mbaya kuna mwanakijiji ambaye hajalala muda huu, ukifika huko mbali, panda gari uondoke na punda huyu atarudi. Zuena alimuitikia akimwambia haya mwalimu, na hatimaye safari yao ikaendelea kupamba moto. Aliondoka na punda yule na hatimaye akafika kijiji ambacho kilichokuwa kina magari ya kwenda mjini. Muda huo ulikuwa ni saa 12 asubuhi, kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, na kijiji hicho ambacho kina magari kilikuwa ni kijiji cha mbali sana. Basi punda yule alimshusha Zuena katika kijiji kile, na Zuena akaanza kufanya utaratibu wa kupanda magari ya kwenda mjini. Punda yule alirudi nyumbani kwa mwalimu yule salama salimini, na akaenda katika kibanda chake ambacho alikuwa amezoea kulala. Na wakati huo mwalimu alikuwa amemwandalia nyasi zake za kutosha kabisa na maji akiwa amemwekea pale ili aweze kula na kupumzika akisubiri kusafirisha mtu mwingine tena wakati mwingine. Mwalimu yule kama kawaida asubuhi na mapema, yeye alikwenda mpaka shuleni kwa ajili ya kuendeleza kazi yake ile ya kufundisha shule ile ambayo yeye ndio mwalimu peke yake. Wakati yuko pale alishangaa kuona wanakijiji wengi wakiwa wanakuja pale. Walikuwa wanakuja pale na kuanza kubomoa darasa moja ambalo lililokuwa pale. Walibomoa na yale mafremu wakawa wanayachukua. Mafremu yote ya milango na madirisha wakawa wanayachukua. Na yale matofali ambayo yaliyokuwa yamejengea shule ya kijiji kile wakiwa wanayakusanya na kwenda nayo moja kwa moja, wakisema wanakwenda kukusanya katika nyumba ya kiongozi yule kama kifusi ambacho yule kiongozi wao wa kijiji alisema ana kazi na kifusi hicho kinachotokana na kubomolewa kwa shule ile. Mwalimu yule alikuwa hana la kufanya kabisa. Mwalimu Kunda alibaki akiwa amesimama tu akiangalia, akijisemea, jamani, hivi kweli, lakini kweli kijiji chetu ndo kimefikia sehemu hii? Yaani hatua ya kubomoa shule kabisa. Wanabomoa shule kweli. Sasa watoto watasomea wapi? Jamani, kweli kijiji chetu kimeamua kuikataa elimu na kila aina ya jambo geni. Jamani, hebu cheki yule. Cheki anavyofurahi kubomoa jamani. Basi bwana, kwa mimi niende darasani kama haya madarasa mengine hawatabomoa. Mwalimu Kunda alienda darasani akaendelea kufundisha.
Siku hiyo akiwa yuko bize sana kufundisha, lakini moyo wake ukiwa bado unaendelea kumuuma kuhusiana na kumkosa rafiki yake, mwanafunzi wake na mdogo wake vile vile, yaani Zuena. Ilikuwa ni mida ya saa 10 usiku ambapo mzee mmoja akiwa anatoka katika shughuli zake, alikuwa amepanda punda wake na yeye akawa anapita anarudi katika kijiji kile, kijiji cha Mbwete. Akiwa yuko njiani, aliona punda mmoja ambaye amepita kwa kasi kubwa sana, huku akiwa anamtazama. Alipomtazama yule punda, aliona mwanadada ambaye aliyekuwa yuko juu ya punda yule. Alimtazama kwa umakini sana, na hata hivyo hakuwa na uhakika kwamba binti huyo ni nani, lakini alihisi tu kwamba binti yule ni Zuena. Ndipo asubuhi alipofika katika kijiji kile, alishangaa kusikia maelezo kwamba binti Zuena hayupo katika kijiji kile na haonekani kwamba yuko wapi. Mzee yule alienda moja kwa moja kwa baba yake na Zuena akimweleza kwamba kuna binti amemuona akiwa amepanda punda na akiwa anaelekea katika kijiji kingine. Wakati huo wanakijiji wengine wakiwa nao wanasombelea kifusi kilichotokana na kubomolewa kwa darasa, wakiwa wanakipeleka kwenye nyumba ya kiongozi wao yule. Wakati huo baba yake Zuena yeye hakuwa mmojawapo wa kile kikundi. Alikuwa yuko bize kabisa nyumbani akiwa anaangalia kila mahali kumtafuta binti yake Zuena kwamba yuko wapi. Wakati anaendelea kutafuta ndipo anapata taarifa hizo sasa kutoka kwa mzee yule ya kwamba kuna binti ameonekana akiwa anaenda katika kijiji kingine. Mzee yule ambaye ni baba yake Zuena moja kwa moja alihisi tu kwamba taarifa hiyo ambayo amepewa na mzee mwenzake inayohusu binti ambaye ameonekana akienda katika kijiji kingine, bila shaka atakuwa ni binti yake Zuena kwa sababu haonekani. Baba yake Zuena alimuita mke wake, na hayo mke wake akaja pale akapewa ile habari kwamba kuna binti ameonekana usiku kabisa akiwa anapotelea katika kijiji kingine. Bila shaka kwa sababu walikuwa wamemtafuta sana Zuena pale nyumbani na kwa majirani na kuonekana kwamba hayupo, basi moja kwa moja walisema kwamba huyo atakuwa ni Zuena. Lakini walipata wazo moja wakisema kwamba rafiki yake wa karibu ni Mwalimu Kunda. Walisema ni lazima waende moja kwa moja wakamuulize Mwalimu Kunda kwamba mtoto wao yuko wapi. Basi walifunga safari yule mzee pamoja na baba yake Zuena na mama yake Zuena, wakiwa wanaenda moja kwa moja mpaka kule shuleni ili waweze sasa kumuuliza Mwalimu Kunda kwamba binti Zuena yuko wapi. Walifika moja kwa moja wakamkuta akiwa kwenye darasa la pili na hawakutaka kuhoji wala nini. Waliingia moja kwa moja na kumuuliza, "We mwalimu, we mwalimu, ehe, mwanangu Zuena yuko wapi?" Zuena jamani, mimi sijui kwa kweli. Sijui yuko wapi kwa sababu jana toka aondoke kwangu pale akaja huko kwenu mimi sijui. Wewe kwa nini usiulize na kati hayuko hapo darasani? Na wewe yule ni rafiki yako, unawezaje usijue na wakati mnakuwa naye muda wote? Hapana jamani, nyinyi wanafunzi watoto wenu hapa mara nyingi mnawakataza wasije shule. Kwa hivyo mimi hata wasipokuja siulizi, najua tu nyinyi ndio mmewakataza. Kwa hiyo japokuwa sijamkuta hapa ndani darasani, lakini mimi ninachojua ni kwamba mtakuwa labda mmewamkataza mtoto wenu asije. Wewe mwalimu, wewe utakuwa unatutania wewe. Lazima unajua kwamba Zuena yuko wapi, kwa sababu wewe ndo rafiki yake. Alafu jana alikuwa na kwako mpaka usiku. Alirudi nyumbani pale usiku ukiwa umeingia sana, na baada ya hapo asubuhi hatumuoni. Tukajua tu lazima amerudi kwako. Tumeangalia kila mahali hatumuoni. Sasa wewe endelea kungatangata maneno. Ole wako tujue kwamba umemficha huyu mtoto. Na ukumbuke kwamba mimi hapa nilipo Nimekula mahari ya watu tayari. Kama nimekula mahari ya watu, sheria zetu za hapa unazijua kwa sababu wewe ni mwenyeji unajua. Asipoonekana nitapaswa nirudishe mahari ya watu na faini juu, tena faini mara mbili ya mahari ambayo niliopewa. Sitakubali kuingizwa hasara na mjinga mjinga kama wewe. Kwanza unakuja kuja hapa unakaa tu na watoto hapa kila saa unasumbua tu. Huna kazi za kufanya sijui. Jinga kweli. Nakera kweli kweli. Sasa ngoja sisi turudi hivi. Alafu utaona. Basi bwana, walipoongea vile wakamaliza. Wao, baba yake Zwena na mzee mwenzake pamoja na mama yake Zwena waliondoka na kumwacha Mwalimu Kunda pale darasani akiwa anaendelea kufundisha. Mwalimu Kunda alikuwa ameshajua kabisa kwamba jambo lile linaanza kuvuja, kwa sababu wamejiuliza kwamba kwa nini. Alijiuliza sana kwa nini aulizwe yeye moja kwa moja. Basi bwana, yeye aliendelea kuwa na mashaka pale, lakini akasema ngoja asikilizie upepo kwamba ni nini ambacho kitaendelea. Basi wazee wale walipoondoka pale shuleni na kurudi kule kijijini, kule nyumbani kwao, wakati huo na wale wengine ambao waliokuwa wanasomba kifusi cha kubomoa darasa walikuwa wanamalizia malizia kabisa. Basi mzee yule baba yake Zwena pamoja na mzee mwenzake pamoja na mama yake Zwena walienda moja kwa moja mpaka kwa kiongozi yule wa pale ambaye ni mzee Nginde, au kwa jina lingine ambaye alikuwa anafahamika kama Ngite au Ngete. Basi walienda mpaka pale na hatimaye wakamweleza hali halisi na wakasema kwamba binti ya hawamuoni, lakini inasemekana kuna binti ambaye ameonekana akiwa amepanda punda anakimbia kwa kasi kubwa sana na punda akiwa anaenda kijiji kingine. Basi wakamweleza hali halisi na jinsi ambavyo wameenda kumuuliza Mwalimu Kunda kule shuleni, na mwalimu akakana kabisa kuhusika na swala hilo. Na hatimaye kiongozi yule aliwaita wale wote ambao waliokuwepo pale, ambao walikuwa wanamsombea kifusi kile, akawaambia kuna kazi nyingine imepatikana. Wale na kijiji wale waliuliza ni kazi gani, wakaambiwa wanaume wote wanapaswa sasa waanze kupata mzee huyu kuelekea katika kijiji kingine ambacho kuna binti alionekana kwamba anakwenda huko. Wakati huo huo binti Zwena haonekani, huyu ambaye tayari amelipiwa mahari na mzee Ngoro ili aweze kuwa mke wake. Amelipiwa mahari tayari, lakini haonekani. Huyo binti ambaye amekimbia huyo, inawezekana akawa ni yeye. Kwa hiyo wanaume wote hapa wanapaswa waondoke na kufuatilizia huko ambapo huyo binti alionekana, ili ikiwezekana akamatwe, na kama ni yeye arudishwe hapa haraka iwezekanavyo. Basi vijana wote pale na wanaume wote waliokuwepo pale walikubali amri ile ya kiongozi wao, na hivyo kuanza sasa kutembea kumfuata yule mzee ambaye alidai kwamba aliona binti ambaye alikuwa amepanda punda mahali alipokuwa anaelekea. Basi watu wote wakawa wanamfuata. Mahali ambapo walipokuwa wanapita ilikuwa ni pale pale karibu na ile shule ambapo anapofundisha Mwalimu Kunda. Mwalimu Kunda alisikia kelele zile ambazo walizokuwa wanapiga huku wakiwa wanatembea wakiwa wamebeba mapanga na mikuki na silaha zingine za jadi, wakiwa wanaelekea moja kwa moja upande ule wa kijiji ambacho mwalimu yule naye anajua ndipo mahali ambapo Zwena alipoelekea. Japokuwa hawakumuongelesha mwalimu yule, Mwalimu Kunda, lakini Mwalimu Kunda alikuwa na wazo, akahisi tu kwamba lazima kuna namna wamepata taarifa zake, ndio maana wanamfuatilizia kwa nyuma. Kumbuka mwalimu yule alikuwa hajui chochote kwamba je, Zwena amefanikiwa kuondoka kwenda mjini au vipi. Wanakijiji wale waliondoka moja kwa moja, wakawa wanapita pale wanasema, tukimkosa lazima Kunda atasema, huyu mjinga ambaye anashinda na watoto wetu hapa atasema, lazima tukimkosa atasema, huyu mjinga atasema anashinda na watoto wetu hapa, atamtafuta atampata tu Zwena, lazima. Basi wakawa wanapiga makelele wale vijana wa kiume na wazee wengine wakiwa wanaelekea kumfata yule dada ambaye alionekana akienda kule. Basi walienda huko, lakini baada ya muda fulani hivi inaelekea kwamba pengine hawakumpata. Alianza kurudi kijana mmoja ambaye huyu ni kama msamaria mwema tu. Alirudi kwa kasi sana akafika mpaka pale shuleni. Alimkuta Mwalimu Kunda akiwa yuko pale, akamwambia, Mwalimu Kunda, elewa tu kabisa kwamba kikosi kile ambacho ulichokiona kikipita hapa kikienda kumtafuta Zuena kimeafikiana kabisa kwamba wakimkosa huko warudi, na muda si mrefu wanarudi, na walisema wakirudi watadili na wewe mpaka utakoma. Mwalimu, unaweza ukauawa. Angalia ni nini cha kufanya, uondoke hapa. Basi bwana, yule kijana alipomwambia vile Mwalimu Kunda, yule kijana aliondoka na Mwalimu Kunda hakupuuza wazo lile. Alikimbia haraka iwezekanavyo akafika nyumbani kwake na kuacha wanafunzi wote pale shuleni. Akafika nyumbani na kuchukua mfuko wake na begi lake na kuweka vitu vyake baadhi na kuanza kutoroka katika kijiji kile akiwa na spidi kubwa sana ili aweze kuepusha maisha yake yasije yakatolewa na wanakijiji wale. Ni baada tu ya dakika kama 20 au 25 wale wanakijiji walirudi tena pale shuleni wakionyesha kwamba hawajui kabisa mahali ambapo yule Zuena mahali alipoenda. Ni dakika 20 au 25 tu ndipo waliporudi pale. Ni 25 baada ya mwalimu yule kuondoka pale. Walipofika pale shuleni waliulizia kwamba Mwalimu Kunda yuko wapi, lakini wanafunzi waliwaambia kwamba Mwalimu Kunda alishaondoka pale na hawajui alipoelekea. Basi watu wale wanakijiji wote walifunga safari kwa haraka sana kuelekea katika nyumba ile ya Mwalimu Kunda, na walipofika waligonga ule mlango kwa nguvu na hatimaye wakaingia mpaka ndani wakijua kwamba Mwalimu Kunda yuko ndani. Walitafuta sana pale ndani lakini hawakumpata kabisa Mwalimu Kunda. Walitoka pale nje wakiwa na hasira sana. Wakati huo huo Mzee Ngoro naye akiwa pale, yule ambaye alikuwa tayari ametoa mahari ili aweze kumuoa Zuena. Alikuwa na hasira kubwa sana. Alitoa ushauri kwamba waweze kuichoma ile nyumba ili yule mwalimu hata kama amejificha mahali pakubwa kiasi gani asije akaonekana afie mle ndani, na kama sio hivyo basi ashindwe kurudi pale kwa sababu nyumba yake itakuwa imebomolewa kabisa. Kweli wanakijiji wote waliitikia wito ule wa kuichoma nyumba ya Mwalimu Kunda na wakaichoma moto ile nyumba, wakitegemea kabisa kwamba mwalimu yule kama yupo ndani ataungua, kama kuna mahali alijificha, lakini vile vile kama sio kujificha kuna mahali ameenda, basi akishaona nyumba yake inaungua moto hawezi akarudi pale tena. Basi bwana, walipochoma ile nyumba, Mwalimu Kunda yeye alikuwa amekimbia yuko mbali, na Zuena naye, Zuena alikuwa tayari ameshapanda gari kuelekea mjini, na wanakijiji wakawa wamebaki na hasira kubwa sana. Shule ikawa haina mwalimu tena siku ile, lakini pia vile vile kukawa kuna shida kubwa sana kwa wanakijiji wakisema lazima wamtafute Kunda ili waweze kumaliza kabisa, lakini ni lazima wamtafute Zuena ili waweze kumrudisha pale, kwa sababu Mzee Ngoro kama asipopewa mke wake basi itabidi baba yake Zuena aweze kurudisha ng'ombe za watu 50 ambazo alizokuwa amepewa, na lazima azirudishe mara tatu au mpaka 4 kabisa. Yaani kama alipewa ng'ombe wale 50 na kondoo na mbuzi, basi anapaswa arudishe mara tatu, yaani 50 mara tatu au mara 4, kutokana na jinsi ambavyo watakavyoongea. Basi pale wazo kubwa sana la baba yake Zuena lilikuwa ni wapi anaweza akampata Zuena ili aweze kumrudisha na kumpeleka akeketwe na haraka sana akabidhiwe moja kwa moja kwa mume wake ambaye ni mzee mmoja hivi, Mzee Ngoro. Wanakijiji walibaki wakiwa na hamasa kubwa sana. Wakapitisha azimio moja tu kwamba lazima waanze safari kwenda kumtafuta Zuena kwa udi na uvumba. Kiongozi wa pale kwenye kijiji naye alisema watu wawili lazima wapatikane, Zuena lakini vile vile Lazima Mwalimu Kunda naye apatikane. Msikilizaji, kufikia hapo ndipo sehemu ambapo sehemu ya kwanza inaishia. Tukutane tena katika sehemu ya pili tujue, je, ni kweli wanakijiji hawa watampata Mwalimu Kunda? Je, watampata Zwena? Ama ni nini ambacho kitaendelea? Kama hawatompata ama watampata, ni nini kitaendelea? Msikilizaji, tuweze kukutana katika sehemu ya pili ili tuweze kujua ni nini kinaendelea. Ni ndani ya simulizi tulivu, nikikuaga bye bye katika sehemu ya kwanza, lakini nikikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii pendwa ya Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Bye bye.